Itakuwa imekamilika. Vile vile hapa Murang'a tumewapatia pesa bilioni 20 ya affordable housing. Tunajenga nyumba 6,800. Tunaajiri vijana zaidi ya 5,500 kufanya hiyo kazi. Na mimi nataka niwaeleze hiyo kazi ya affordable housing, kazi ya kujenga masoko, kazi ya kujenga hostels ya vijana wetu itaendelea hapa Murang'a. Tumewapatia jumla kupitia kwa wizara inasimamiwa na huyu mrembo wenu Alice Wahome, tumewapatia bilioni 27 ya kufanya hii kazi ya masoko, ya affordable housing, ya hostels, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi wakati tunasukuma maendeleo ya Kenya, lazima tusukume maendeleo ya Maragua na maendeleo ya Murang'a. Niguo kana tiguo? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile hapa Murang'a tumewawekea kwa budget shilingi bilioni 6 ya mabarabara zenu. Barabara ya Mau Mau ilikuwa imekwama, tumekwamua. Hii barabara ya Kenol Marua ilikuwa 30%. Saa hizi tumesukuma imefika 98%, imefika kule Nyeri. Na nimesema ikifika Marua tutasukuma iende Nyeri town na tutasukuma iende mpaka Ishikani na kule Isiolo, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya usafiri Kenya hii inatembea kwa njia ya sawasawa. Kuna barabara ingine ambayo mliniuliza, barabara ya kutoka pale Bombo, pale mnaita Bombo, iende kwa Dhamaki, ipitie Marua Ridge. Na nimeambiwa kuna sehemu kidogo ya hiyo barabara itatokea hapa Sabasaba iende kwa shule Kamahuha Girls, alafu iungane Maganjo Secondary. Mimi nawauliza, huyu Mary wa Maua ameniambia nyinyi ndio mumesema hii barabara ya kutoka Sabasaba kupitia hapo kwa shule, nyinyi ndio mumesema. Ni nyinyi ndio mmesema ama huyu Mary ndiye ananipanga? Nyinyi ndio mlisema hiyo barabara itengenezwe, iwekwe lami? Basi jana nimepatiana barua ya kandarasi. Contractor atakuwa hapa, Mary utamobilize wakuja waanzie hapa. Ndio tuhakikisha kwamba ahadi yetu kwa watu wa hapa Murang'a, ahadi yetu kwa watu wa hapa Maragua na Sabasaba, ahadi yetu iweze kutimia. Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nitarudi hapa wakati hiyo kazi imeanza, kwa sababu mimi mwenyewe nitasupervise nihakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Jana mimi nimekuwa hapa na nimeanzisha program ya mambo ya kuunganisha wananchi wa hapa kwa stima. Huyu mbunge wenu ameniambia kwamba bado tuko na watu wengi hawajafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Kuanzia 2013, 2022 tumeweka manyumba 37,000. Lakini tumesema this year 2026 tumewapatia 1.1 billion tuweke manyumba 14,000 mpya tuunganishe na stima. Na hiyo kazi tumeanzisha jana. Huyu mbunge wenu atatueleza mahali gani bado haijafika stima, kijiji gani haijafikiwa na stima, ndio tuunganishe stima mpaka tuhakikishe kila mwananchi amepata stima kwake. Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Tuunganishe stima. Huyu Mary ameniambia bado mko na stima yenu bado haijafika watu wengi. Ni kweli ama si kweli? So niongeze pesa ya kuunganisha stima ndio tuondoe giza, tuongeze mwangaza, ndio shetani hawaje kutusumbua. Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda kuhangaika hapo. So tuongeze mataa, tuongeze mwangaza. So hiyo kazi mimi nimeanzisha jana. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunasomesha watoto, tusomeshe watoto wetu wote, na tusikubali mtoto hata mmoja ati kwa sababu mzazi hajiwezi abaki nyumbani. Na ndio sababu nyinyi mliniambia nipange mambo ya elimu. Kwa wale tulikuwa na shida kubwa, shida tatu ya elimu. Tulikuwa hatuna walimu wa kutosha, madarasa ilikuwa haitoshi, na funding model ya university ilikuwa na matatizo. Mimi nataka nisimama mbele yenu hapa nikiwa Sabasaba leo Kwa hiyo mambo ya ukosefu ya walimu, tumeajiri walimu 100,000 katika taifa letu la Kenya. Tumejenga madarasa 23,000 na tumerekebisha funding model. Leo watoto wetu wote wanapatiwa nafasi sawa. Wale watoto kutoka jamii ambayo ni maskini tunawapatia basari 90% huko university. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya bila ya kujali mzazi wake ako na uwezo ama ana uwezo anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na vile nilitangaza jana, ile pesa ya kusomesha watoto wetu, pesa ya next term, term 2, tayari 23 billion shillings tumelete kwa mashule yetu wiki hii. Ndio watoto wakikuja next week wakutane na pesa tayari iko shuleni, watoto wetu wasome. Sabasaba, tuendelee ama tuendelee? Tusomeshe watoto, tuendelee. Muliniambia vile vile nipange mambo ya kilimo. Kilimo pale tulikuwa na watu makatel wengi. Katel walikuwa kwa sukari, katel wako kwa kahawa, katel walikuwa kwa mambo ya chai, katel walikuwa mpaka kwa mambo ya fertilizer. Leo nikisimama mbele yenu, ile fertilizer ilikuwa 6,000, leo ni 2,500. Watu wa KTDA walikuwa wanalipa 5,000 kwenda mbele, leo ni 2,500. Ile mambo ya kahawa yetu, watu walikuwa wanatumia vibaya, mabrokers walikuwa wanahangaisha sisi. Hawa mabrokers tumewafurusha. Bei ya kahawa ilikuwa 50 shillings per kilo, leo ni 100, 120, 130 mpaka 160 kwa factories zingine. Mimi nataka niwaulize, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si nifanye hiyo kazi, tufukuze mabroka. Na mimi niliwahakikishia mambo yenu ya kilimo nitasimamia sawa sawa. Tumepunguza gharama ya mbolea, tumeondoa mabrokers na tumehakikisha kwamba pesa inaingia kwa mfuko ya mkulima. Na hiyo kazi ya kahawa kwa mfano, hiyo 160 mambo bado. Tunataka mpaka iwe kilo moja ya kahawa imefika 250 to 300 shillings. Hapo ndio tutajua sasa mambo iko sawa sawa. Na tumefanya hivyo, tumefungua sasa soko mpya ya kule China. Mliona juzi Waziri Lee Kinyanjui ameweka sahihi na watu wa China, soko ya watu bilioni 1.5 ya China. Sasa kahawa yetu, chai yetu, makademia, avocado, maziwa tunaweza sasa kuuza mpaka kule China, tupate pesa ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa hapa Sabasaba, tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Si mnasema tuendelee na kazi? Ndio mimi nimekuja hapa ndio nikubaliane na nyinyi. Hii kazi mlinipatia, kazi mkapatia Mary Wamaua ya kupanga mambo yenu ya maendeleo. Nimesimama hapa kwa shule yenu na nimeona hiyo shule kidogo imekuwa mzee kidogo. Naona kidogo. Ndio? Si ndio? Hapana, wacha nipange nyinyi kidogo hapo. Si ndio? Sasa wewe Mary, ule contractor wetu mwenye anatengeneza hii affordable housing, wapi huyo contractor? Huyo contractor Monday, si ndio? Wewe Mary, tafuta mtu yangu anaitwa Kimani, huyo contractor. Sawa? Mimi nitakutafutia milioni 15. Jumatatu. Wewe Alice, panga na watu yako walete mchoro ya madarasa. Hapo nataka nijenge madarasa 15 mpya. Na ijengwe madarasa ya ghorofa. Hao watu wakae chonjo bwana. Ama namna gani? Na Monday, mimi nataka Monday hiyo kazi ianze. Si namna hiyo? Hiyo kazi ya kujenga madarasa hiyo ni kazi ya 3 months. Hiyo mambo ikuwe imekamilika. Watoto wa Sabasaba hapa si imekaa kama town. Lakini sasa unajua shule inakaa kama ya kijiji. Si tuinue ikae kama town. Ama niache watu wa Sabasaba. Tupangane namna hiyo.
We Mary, si utanisaidia kupanga hiyo kazi? Si huyu ni mfanyikazi wenu? Si hata mimi ni mfanyikazi wenu? Ama si mmetupatia kazi tuwafanyie? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Sabasaba. Huyu Mary wa Maua ndio nyinyi ndio mlimchagua. Ama ni kweli ama si kweli? Si mlimchagua huyu mtu? Huyu mama si mmemchagua?